Shida ambayo tumeona, kuna wale ambao wanapata, wako na application, lakini wamefika mahali wameapply mpaka passport. Wamelipa hata hiyo passport. Unajua passport saizi kupata ni 7500, lakini saa zingine unapata kuna queue mrefu na unapata hiyo shida ya kungoja, mtu anangoja mpaka kazi inaisha. Nimeshikana na ofisi ya Waziri Alfred Mutua na through my office ya Senator Gloria Orwoba, tukiwa tumeshikana na ofisi ya Alfred Mutua na pale Citizen Services, wale ambao wote watakuwa wameitwa, wamepata contract za kazi, ofisi yangu itawasaidia kufast track zile passport ambazo wamesha apply. Sana sana passport saizi inaweza chukua kutoka wiki 3 kuenda mpaka miezi 6. Lakini ukiwa na contract yako enyewe umepata na hiyo kazi ya National Employment Authority, sasa ofisi yangu tutaweza kuandika barua na kuintervene ku make sure umepata passport yako as soon as possible. The same na good conduct certificate, kwa sababu application zile zinahitajika za hizi kazi, unapata unaitishwa passport, kwa sababu kazi hizi nyingi ziko Katari, ziko Saudi Arabia. Saizi naona kuna nurses wanatafutwa UK ama ni Canada. Kwa hivyo passport ni muhimu. So through ofisi yangu, nimeongelesha Waziri Alfred Mutua, nimeongelesha wale wa Citizen Services. Kama kuna mtu particularly kwa hii eneo yangu ambayo natoka, Bobasi constituency, ambaye atakuwa amepata contract, amepata hiyo kazi ya National Employment Authority, sisi tuna intervene ku make sure that amepata hiyo passport yake imefast trackiwa, ndo asiweze kukosa hiyo kazi ambaye amepata. Kitu ingine, kuna wale ambao wanataka kuenda kufanya kazi za construction na itafika mahali kuwa watahitaji kufanya kama ni test zingine. Kwa ofisi yangu tutaweza kuwasaidia, kuwa guide ni wapi wanaweza kufanya hizo ma tests ambazo zinahitajika. So we are simply there kusaidia National Employment Authority iweze kuunganisha hawa job seekers wa Bobasi constituency, kwa sababu nimeona kazi zinapeanwa zinaenda kila mahali, lakini Bobasi hatupati watu ambao wanafaidika na hizi kazi za National Employment Authority. Unajua sana sana unapata kuna agents wengi ambao tunaweza sema kazi yao ni kutengeneza pesa. Wanakuja, wanakucharge hata mpaka 300,000 ndio wakupatie kazi ya kwenda Saudi Arabia, na wakisha kufikisha huko wanakuachanisha. Ndio tumesema, unaona kama ofisi yangu ya Senator Gloria Orwoba, the only people I'm working with, wale ambao nafanya kazi nao ni wa National Employment Authority. Kama hauko registered na National Employment Authority, which ndio hiyo agency ya serikali, mimi sifanyi kazi na watu ambao hawako registered na National Employment Authority, kwa sababu hao wengine ndio wamekuwa wakipeleka watu Saudi Arabia. Tumekuwa na kesi hata zingine za Bobasi, mtu ameenda amepelekwa Dubai amekwama, wana mistreat, wanafanya nini, lakini ukifuatilia hata zile ma agency walitumia zenyewe hazieleweki. Kwa hivyo at least wale ambao watakuja kupitia kwa hii ofisi yangu na kwa ofisi ya National Employment Authority, kitu ya kwanza unafaa ujue, hizo kazi ni kazi ambazo serikali imeangalia na imehakikisha kuwa Wakenya hawaendi kuteswa, na imehakikisha kuwa ukifika pale ndio kama mmekubaliana kwa contract utalipwa kama ni elfu ngapi. Hizo kazi si kazi ambazo ziko na shida, ni kazi ambazo serikali imeangalia na ni serikali inafuatilia kuangalia kuwa Wakenya wanaweza kupangwa na wapewe haki yao kikazi. Hiyo ndio tofauti. Lakini ukienda kwa agency za nje ambazo hazitambuliki na serikali, utapata wanafanya hiyo maneno ya kupeleka Wakenya nje, kuwatesa, wengine mpaka wanakufa huko nje. Ndio kwa maana nasema lazima tubaki na tuweze kukaa hapo kwa mikakati ya serikali ya National Employment Authority. Siko sawa? Vile mnajua National Employment Authority wako na kazi nyingi pale kwa website.
Ukiingia kwa mtandao hiyo ya National Employment Authority utapata kazi nyingi zingine za mason, za plumber, za electrician, nurses nyingi, lakini ile shida tuko nayo pale Kisii na haswa kwa constituency ambayo inatoka Bobasi ni kwanza kabisa ndio uweze kuingia kwa hiyo mtandao, uweze kuingia kwa hiyo website. Unapata Ababasi wengi hawana hizo smartphones, hawana hizo makompyuta. Kwa hivyo inakuwa kizungumkuti kwa sababu unaambia mtu enda uapply online, wataanzia wapi? Kwa hivyo kwa leo niko na team ambayo tumetoa Bobasi kutoka ward zote za Bobasi ambao wanakuja tulikuwa tunawatrain waweze kuelewa hiyo portal ya National Employment Authority, waweze kujua zile kazi ziko pale, ndio wakifika pale kwa kijiji sasa waweze kusaidia wale ambao wako na makaratasi, wako na macertificates, lakini imewashinda kufika kwa portal kuapply. Na hii ni kazi ambayo tunafanya tukiwa tumeshikana na National Employment Authority. Ofisi yangu ya Senator Gloria Orwoba imeshikana na National Employment Authority kupeleka hii mikakati ya kazi pale Bobasi constituency, Kisii County. Kwa wiki ijayo tutakuwa na hii team na team ingine ambayo inatembea haswa Bobasi mzima ikiwaonyesha wale ambao wako na ma certificate na wale ambao wanatafuta kazi. Kuna kazi zingine hata hazihitaji certificate. Itakuwa inawasaidia wajue ni makaratasi gani ambazo wanaweza kuleta ama ni application gani wanaweza kufanya ndio wapate hizi kazi. Kazi zimekuwa nyingi, lakini nimeona kazi hazifiki Bobasi kwa sababu ya hii shida ambayo tuko naye hapa. Na kwa wiki ijayo, November 5th and November 6th, Tuesday and Wednesday, tutakuwa tumesimama kwa kila ward ya Bobasi: Nyacheki, Sameta, Basi Chache, Masige East, West, Sameta, kila ward tutakuwa na desk ya ofisi yangu. Ukiona mahali pale kuna desk ya Senator Gloria Orwoba, unafika pale, kama wewe ni mtu ambaye unatafuta kazi, tutakupeleka kwa hiyo portal ya National Employment Authority. Hakuna pesa ambayo tunaitisha, mtu asikuitishe pesa. Sisi si agent, hakuna agency fee, hakuna pesa inaitishwa. Utasaidiwa na hiyo application. Wale ambao hawana passport, nimeshikana pia na zile ofisi za application tuweze kusaidia wale watu wa Bobasi wajue pia ni application ni gani, na vile ambavyo ofisi yangu itasaidia ni kuweza kutoa hizo mikakati. And tukimalizia kabisa, I'm very sure that tukimaliza hii wiki mbili tatu, Ababasi watapata kazi, na kazi ziko nyingi, ni vile ambavyo hazijafika mashinani. Kwa hivyo nawaomba mkisikia kuna timu ya Senator Gloria Orwoba iko kwa ground pale Bobasi, mkisikia kuna team inakuambia enda pale kwa hiyo desk ya Senator Gloria Orwoba, tafadhali usilipe mtu pesa pale, ni kusaidika. Timu yangu watakuwa wameji-identify, watakuwa wamevaa vilivyo. Kazi yako tu ni kuuliza, mimi niko na hii karatasi, ni kazi gani naweza